Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Hebu tuambie ni ujio wa kitu gani?
Ni new movie, movie yangu mpya. Actually ndo itakuwa movie mpya tokea movie ya mwisho ambayo nimeitoa mwaka jana mwezi almost ulikuwa mwezi wa tatu, yeah. Kwa hiyo imekuwa ni period kama mwaka mzima sijafanya movie, kwa hiyo ni movie yangu mpya. Yeah. Kwenye hiyo movie kiukweli niliangalia sana jinsi gani ninaweza nikasaidia watu wengine kutoka kupitia sisi ambao tayari tuko pale. Star pekee ambaye amecheza kwenye hiyo movie anajulikana sana ni Dude, Dude wa Bongo Dar es Salaam. Sikumbuki kama kuna star mwingine zaidi ambaye anajulikana sana, lakini wengi waliocheza kwenye hiyo movie ni wale wasanii ambao pengine wameshaonekana labda mara moja mara mbili, lakini they are talented, sawa, lakini yani ndio hivyo, wameonekana mara moja mara mbili na issue ikaishia hapo. Na supporting character mkubwa kwenye hiyo movie pia ni msanii mpya kabisa kwenye industry. Actually kuna project huwaga tunaifanya na kampuni yangu ya Proin, project ya TMT. Kwa hiyo katika TMT finalist wa mwaka jana kuna msanii anaitwa Isarito. He is very good. Kwa hiyo nimempa a very big character kwenye movie, amecheza kama supporting, kwamba nikitoka mimi ni yeye ndo supporting character kwenye movie, lakini I believe Watanzania watampenda because he's really good.
Okay. Itakuwa ni movie yako ngapi kwa mwaka 2015?
Ni movie yangu ya kwanza. Yeah.
Movie yako ya kwanza. Inaitwaje?
Inaitwa Ni Noma.
Kwa nini uliipa jina hilo?
Inaitwa Ni Noma na ina slogan ya huyu dem ni feki. Sawa. Character yangu ambayo nimeicheza kwenye hiyo movie sio character ya kawaida. Kwa hiyo hata jina lake hatukutaka iwe ya kawaida. Ni character ya, hatuwezi kusema ni ya kiuni, lakini ni character fulani ambayo msichana fulani yani hajatulia, muongo muongo, mapepe mapepe, yani hata sasa katika hiyo movie yani mara nyingi wanavyomwongelea huyo msichana like wanamuongelea udem noma, fake huyo noma. Yani so jina tukalipata hivyo kutokana na majina, I mean maneno mengi ambayo yalikuwa yanaongelewa kwenye hiyo movie na character nzima ya kwangu kwenye hiyo movie. Kwa sasa siwezi nikasema official date ni lini, kwa sababu ndio kwanza tuna wiki mbili tokea tumemaliza kuwa location. Hopefully itatoka September. Inaweza ikawa mwishoni mwa August au early September, ila official date bado sijajua. Kitu chochote ambacho kitakuwa kinaendelea nitawajulisha mafans wangu kupitia social networks pamoja na kama ITV nini nini.
Okay.
Yeah. Actually, sababu ya kufuta account yangu ya Instagram, I believe that's ile ni personal account. It is personal. Ndio maana ninai hold mimi mwenyewe. Kwa hiyo I had my personal issues ambazo nilihisi nataka kuwa nje ya ulimwengu wa mawasiliano na mtu yoyote. Sawa. Yeah, yani nilihitaji kuwa nje ya ulimwengu wa mawasiliano na mtu yoyote. Kwa hiyo sikutaka nikwazane na mtu. Kwa hiyo the best way nikaona ni kukata mawasiliano, and when I'm okay, I'll get back. Haijaniathiri kitu chochote so far. Ni kwamba tu fans zangu walinimisi and many watu wengi walikuwa wanauliza what happened, what happened, what happened. Ni hivyo tu, I had my personal issues and I thought that I needed a break kwenye social medias and everything. Jinsi ninavyotumia social network kama msanii, kwanza natumia ni kama njia ya ku connect na mafans wangu, sawa, na watu wangu ambao wananipenda, wanapenda kazi zangu. Wengi tunakuwa hatuna possibility ya kukutana nao mara nyingi. Kwa hiyo ninaichukulia kama tu njia moja wapo ya connect. Alafu mimi ninapenda utani, sawa. Ninapenda to make new friends, hata kama sio kukutana nao ile wa kuongea, wa kucheka nini hivyo. Kwa hiyo I use it as pia kitu cha kujirefresh, kushare vitu na watu, kuona kutoka kwa watu, kucheka and all that. Kiukweli ziko nyingi, nyingi.
Siwezi nikakwambia moja, yani ziko nyingi. Lakini kwa bahati nzuri mi naweza nikasema Mungu alinipa moyo wa ziada. I have that, I have the extra heart. Nina huo moyo wa ziada huko ndani yangu. Kwa hiyo hata kama itaniumiza, I know how to handle. Yeah.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.